Twambie wapi umeipata, umeichuma vipi, na ulipoipata umeifanyia nini na nini? Si kama Mwenyezi Mungu alikuwa hajui, hana habari, anataka mja wake aeleze mwenyewe, na akificha jambo atamwambia ili hapa jambo lenyewe. Hivi ndivyo ulivyoipata mali yenyewe na kuitumia kwake umeitumia hivi, na hata muonyesha mpaka jione mtu anaingia nyumba gani na anatoka nyumba gani, anafanya nini, saa ngapi hizo, ni usiku gani huo, anafanya nini hapo. Mwenyezi Mungu atamuonyesha mtu, mali yako hivi ndivyo ulivyoipata na ulipoitumia uliitumia hivi. Kwa hakika kwa miaka 500 mtu hajajibu maswala bado hajaisha. Na Mtume anasema la tazalu qadama abdin, hazitoondoka nyayo mbili za mja hata yusala, mpaka amalize kuulizwa masuala hayo. Shababuka fima ablaita, ujana wako uliuharibu kwa mambo gani? Wa umruka, na umri wako, fima afnaita, uliumalizia jambo gani? Wa maluka, na mali yako, min aina iktasabta, kutokana na wapi umeichuma? Wa fima anfakta, na ulipoitumia umeitumia vipi? Wa ilmuka, na ilmu yako, madha sanata fihi, ulifanyia mambo gani? Haondoki mtu pale, basi tajiri ndo atazidi zaidi, maana kuna sehemu ya mali, vipi kaipata na vipi kaitumia. Maskini ya Mungu hana mzigo huo, alikuwa hanacho hati kitu. Rawahu Tirmidhi, hadithi amesimulia Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithun sahihun, hadithi ni sahihi. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii kwamba fadhlu lfuqarai, Mtume anaonyesha fadhila ya mafakiri, lakini maa alamali salih, pamoja na matendo mema. Hawawezi mafakiri kwa watukufu na fadhila mpaka wawe na matendo mema. Lakini